Mtoro TV.
Tukio la Isra na Miraj, yaani safari ya Israu ya kusafiri usiku na safari ya mbinguni. Pana safari mbili, tuna safari ya ardhini ambayo ilifanyika usiku na safari ya kwenda mbinguni kadhalika iliyofanyika usiku kwa kutumia ngazi kama tutakavyoona hapa. Nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafikishe kila ambacho ninachokikusudia, lakini Allah alitilia baraka kwa kupitia wenyewe katika ndimi zao, wala alarifuna billah. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza ndani ya Qur'ani katika suratu Al-Isra. Aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhana alladhi asra bi'abdihi layla min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Hii ndiyo aya inayothibitisha kisa hiki kilivyotokea. Allah anasema utakasifu wa mawi ni wa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladhi asra bi'abdihi, ambaye amempeleka mja wake lailan, usiku. Safari hii ni ya usiku. Allah amempeleka mtume wake usiku, min almasjidi alharami, kutoka msikiti wa Haram wa Maka, ila almasjidi alaqsa, mpaka msikiti wa mbali wa Palestina, Masjid al-Aqsa au Baitul Muqaddas. Ina majina mengi msikiti ule, wengine wanaitwa Baitul Muqaddas, si ndio? Allah ameuita Masjidul Aqsa, msikiti wa mbali, kutoka Maka mpaka kule ni mbali sana. Allah akausifu msikiti huu akasema, alladhi barakna haula, msikiti ambao umebarikiwa pembezoni mwa msikiti ule una baraka chungu nzima, zikiwemo mitume wengi wamezikwa pale. Sawa, ukisoma historia mitume wengi wamezikwa Palestina. Barakna haula, Allah ameubariki kwa kuwa mitume wengi wamezikwa pale, lakini kuna baraka chungu nzima ziko pale. Linuriyahu min ayatina, Allah anasema tumempeleka mtume mpaka pale ili tukamuonyeshe hoja zetu, ili tukamuonyeshe ukubwa wetu, ili tukamuonyeshe hoja zetu. Linuriyahu min ayatina, alama za Mungu mtume akazione pale. Sawa, innahu huwa samiul basir, kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndio mwenye ni msikivu mno na ni muoni mno. Hii ndio aya ambayo tunaanza nayo katika Kiswatul Miraj, cha kuhadithia kisa hiki kirefu, lakini tutakifanya kifupi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema bismillahir rahmanir rahim, bainama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fil hijr inda baitin muttaji'a, kati yake Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa amelala chumbani kwake, baina rajulaini, kati ya watu wawili, idh atahu Jibrilu, ghafla alikuja Jibril wa Mikail. Jibril kaja na rafiki yake ambaye ni Mikail. Wama huma malakun akharu, wakiwa pamoja na malaika mwingine. Fahtamaluhu, wakamchukua mtume, hata jau bihi Zamzama, mpaka wakafika katika kile kisima cha maji ya Zamzam. Fastalquhu ala dhahrihi, Wakamlaza mgongo mgongo, wakamlaza kimgongo, yani kwa upande wa kulalia mgongo hivi. Umeeleweka vizuri hapo? Safari ndio inaanza hiyo. Fatawallahu minhum Jibril, jambo hilo alilitawalia Jibril. Minhum wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine au mapokezi mengine, furija saqafu baiti, ilipasuliwa nyumba ya Mtume Muhammad. Jibril wakateremkia pale. Fanazara Jibril, akateremka Jibril, fashaka min sughrati naharihi ila asfari batani, na wakampasua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye kitovu hapa, walipasua wakamsafisha. Safari inaanza, Mtume anafanyiwa operation ya kwanza. Operation ya hii itakuwa ni ya ngapi? Ya pili. Operation ya kwanza Mtume alifanyiwa akiwa na miaka mingapi? Ana miaka 4. Mtume wakati ana miaka 4 alifanyiwa operation akiwa kwa Halima Tusaadia. Sawa, usisahau hiyo. Hii ni operation ya pili anafanyiwa na malaika ndio wanatawalia jambo hilo. Thumma qala Jibril limikail, Jibril akamwambia Mikail, itini bitasti min ma'i zamzama, kaniletee chombo cha maji ya Zamzam. Yani chukua bakuli ama chukua sufuria, kalete maji ya nini? Ya Zamzam. Kaima atahara qalbahu, ili nije niutoharishe huyo moyo wake. Moyo unasafishwa, sehemu anayokwenda sehemu nzito. Tunaelewana mashekhe? Kule anapokwenda ni sehemu nzito, hajawahi kukanyaga binadamu. Binadamu hakuna aliyoingia kule ndani ya Sidratil Muntaha. Kwa hiyo anasafishwa ili asiwe na wasiwasi, asiwe na hofu akiwa ameshafika maeneo hayo. Anakwenda kupanda mbinguni, lazima asafishwe, moyo uwe safi. Wa ashraha sadrahu, na kisha kukikunjua kifua chake. Faghasalahu thalatha maratin, basi kikaoshwa ama ule moyo ukaoshwa mara tatu. Wanaza ma kana bihi min adha, wakaondoa uchafu uliokuwa katika moyo ule. Wakhtalafa ilaihi Mikailun, na wakamaliza kazi hiyo Mikaili pamoja na Jibril. Thumma ata bitastin min dhahabin, kisha akaambiwa kalete chombo kingine ambacho kimejaa dhahabu, mumtalia hikma, ili tuweze kujaza hikma katika ule moyo, wa imanan, na imani katika ule moyo. Fa afraghahu fi sadrihi, basi wakalifanya jambo hilo na wakamaliza katika ule moyo, hatimaye wakaufunga ile operation, wakafunga, wamemaliza kazi hiyo. Walivyomaliza, wamalaa hilman wa ilman wa yaqina wa islama, wakajaza vitu hivyo, wakaweka upole, wakaweka ilmu, wakaweka yaqini, wakaweka na ndani yake Uislamu. Thumma atbaqahu, kisha wakaufunga. Thumma khatama baina katifaihi bi khatamin nubuwa, baada ya kuufunga ule moyo kati ya mabega yake mawili haya wakagonga muhuri wa mwisho, muhuri wa utume wa mwisho, kwa sababu huyu ndio mtume wa mwisho. Wakagonga ule muhuri wa utume kwamba huu sasa hivi tunaweza kusema muhuri wa moto, kama huu muhuri wa moto hautoki huo. Hii mihuri mingine unaweza kufutafuta, lakini ule hautoki.
Hii ni Mtoro TV.